Mashindano ya Samia Cup yanayofanyika katika jimbo la Same Mashariki wilayani Same yamefunguliwa, huku mdhamini mkuu akiwa ni mbunge wa jimbo hilo Anne Kilango Malecela, huku lengo lake ikiwa ni kuibua na kukuza vipaji vya vijana ili waweze kujiajiri. Imeelezwa kwamba mashindano hayo yamepewa jina la Samia Cup kwa madhumuni ya kumshukuru Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika jimbo hilo kwa kutoa fedha nyingi ili kuboresha maisha ya wananchi wa eneo hilo.
Leo hii tumekuja jimbo la Same Mashariki katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, kwa jambo moja tu, uzinduzi wa Dr. Samia Cup, ambao uzinduzi huu unaendana na mambo kadha wa kadha ambayo yamefanyika hapa. Lakini Dr. Samia Cup umekuja katika namna kuweza kutoa pongezi zetu kwa rais wetu wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mashindano haya yameanzishwa na mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mama Anne Kilango Malecela. Na mimi naona umuhimu wa mashindano haya kwa sababu kwanza michezo ni ajira, kwa namna ya kwamba kuna watu ambao wataibuliwa vipaji vyao katika haya mashindano na baadaye wataweza kuchezea timu kubwa kama wasipokata tamaa. Kwa hiyo kwanza michezo ni ajira, lakini vile vile michezo ni afya. Na wakati mwingine tutaweza kupunguza hizi mimba za mara kwa mara, mimba za utoto. Watu watajikeep busy kufanya mazoezi, watajikeep busy kuangalia kwamba afya zao zinaimarika na zinaendelea kuwa vizuri. Sasa Anne Kilango Malecela ameonyesha mfano bora zaidi katika Dr. Samia Cup kwamba ameona ligi hii aipe jina la mama wa nchi, mama wa taifa na bingwa daktari muhimu na makini katika wakati huu. Hii yote ninataka kumbrandi Mheshimiwa Rais, lakini kuyaeleza yale mazuri na kuendelea kumwambia Rais asante. Sasa mbunge ameanzisha, yako wengine yamkini wameanzisha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wabunge wote na kuwaomba kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna mashindano kama haya yatakayokutanisha vijana pamoja. Vijana wakikaa pamoja wataweza kuzungumza changamoto zao. Vijana wakikaa pamoja wataweza kuzungumza ni kwa namna gani wamepiga hatua katika maeneo kadhaa.
Mpangilio wa mashindano haya ya Samia Cup 2023-2024, Mheshimiwa Mbunge Anne Kilango Malecela na madiwani wote wa jimbo la Same Mashariki ameahidi kutoa zawadi zilizoboreshwa zaidi kwa washindi wote kutoka katika tarafa, mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu. Pia kila timu itakayoshiriki itapatiwa jezi dazeni moja na mpira mmoja mpya. Jumla ya timu 32 zilizopangwa katika makundi matano katika tarafa ya Mamba Vunda. Kila kundi litatakiwa kutoa mshindi mmoja, ambapo jumla ya timu tano zitachuana mpaka hatua ya fainali tutakapopata mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu kitarafa. Kwa upendo mkubwa sana alionao mdhamini wa mashindano haya Mheshimiwa Anne Kilango Malecela pamoja na madiwani wake wote wa jimbo la Same Mashariki na Tanzania kwa ujumla, wameamua kufadhili mashindano haya kwa malengo yafuatayo. Moja, kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo serikali yake ya awamu ya sita inatekeleza kwa Watanzania, hususan wananchi wa jimbo la Same Mashariki, sekta ya elimu, afya, maji na barabara.
Vijana wacheze michezo, vijana wetu wahakikishe wanakuwa na mshikamano mkubwa katika kuhakikisha wanacheza, wanatumia muda mwingi kwenye michezo badala ya kujihusisha kwenye vitendo vya uhalifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, kwa wazo zuri, lakini pia haya mashindano kama tulivyoambiwa na jimbo la Same Magharibi kutakuwa na michezo kama hii. Mimi watoto wangu niwaombe, chezeni sana, mjue kwamba pia michezo ni ajira.
Lakini kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameitizama wilaya Same kwa jicho la kipekee na ameleta miradi mingi kama wewe mwenyewe unavyofahamu kwenye taarifa ulisomewa. Nimshukuru na kumpongeza mbunge wa jimbo la Same Mashariki kwa namna ambavyo anatekeleza majukumu yake ya kibunge. Mama Anne Kilango Malecela anafanya kazi mheshimiwa, na sisi wote ni mashahidi tunaona. Lakini kwa engo yangu nimshukuru kwa kuanzisha mashindano haya, kwa sababu mashindano haya mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana nayaona kwenye tija kwa mambo mengi, lakini anatuunganisha sisi kama vijana kupitia mashindano haya.
Hii ligi sio ya kwanza, zimeanzishwa ligi nyingine hapo nyuma. Huu ni mwendelezo tu, mheshimiwa mgeni rasmi. Mama Kilango anafanya kazi nzuri. Ligi hizi zinatuunganisha sisi kama vijana, na tuna wakati ule ambao tunawaza mambo mabaya tunatumia hapa kuangalia kandanda na soka. Muda unaisha, jioni tunarudi nyumbani kupumzika.